Ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Tunamleta kwako kijana machachari kabisa ambaye ni mwandishi wa mambo mbalimbali na sasa hivi anaiandikia filamu ya watu wa Marekani, lakini zaidi na zaidi anaandaga I mean comedy shows za hapa Arusha zinaitwa Comedy 255. Please, ladies and gentlemen, give it up for Clayton Msosa.
Oh, wait. Moving to Chuga was part of my plan. I needed to stay close to my son. My sight ikanionyesha Arusha was plain. My heart ikaniambia niende kuiclaim. Slowly I'm gonna gain in pain. I had a dream and I knew it's a sign. Dar es Salaam wasn't Salam for me. I was in chain. Walishindwa kuni wash my brain, wakani restrain kwenye big shows, wakani ban. Shout out to Punchline, walini train. Arusha ni aje? Arusha ni aje? Nikisema ni aje mnasema Ojijo. Arusha ni aje? Wazee, naitwa Clayton Katias Msosa, kifupi chake ni CCM. Nataka tu niwaambie wazee kwa heshima, kuperform Churchill ilikuwa ni ndoto yangu. Yaani hapa mnaweza mkaniona naongea bezi, lakini huku moyoni yani na niko Churchill. I'm on stage. Leo nina perform na favorite comedians wa babangu. MC Trick ni favorite comedian wa babangu. I made it, man. It was a dream and Mr. Paul Makonda ameifanya imekuwa reality. A round of applause to the regional commissioner Arusha. Leo mimi nitawakilisha taifa. Isi wanasemaga Tanzania tujui kuongea Kiingereza. Mimi leo naongea Kiingereza kwa niaba ya taifa la Tanzania wazee. Do we have any Martin Luther fans in the house? Any Martin Luther fans? In 1963, Martin Luther did his famous speech, I Have a Dream. Some of his lines, he said, I have a dream that someday my four little children will live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. And I have a dream today that someday I live in a nation where there'll be no power cuts, but powered lights. I have a dream. I have a dream that someday I'll be the president of this country. I have a dream. Najua baada ya miaka 20 hivi vitu vinaweza vika happen, watu wakasema, Msosa alikuwa ni Martin Luther. I'm not a Martin, but I have a dream. I have a dream and I'm still dreaming to actualize my dreams. And now my dreams are my worst nightmares, and my worst nightmares in my mind, because my mind is on a debate. So I had to get high and meditate. Let me elaborate, because my feelings are about to evaporate. My heart is proposing I should propose to her. But my mind is telling me I should stick to comedy. That's what took me to her. She's a good girl, I'm a bad boy with a good heart. Moyo wangu kama nanasi nje na miba ndani ni mtamu. I'm not okay, and it's okay not to be okay. Okay stands for ordinary knowledge. I'm not okay because my knowledge is extraordinary, and that's why I dropped out of college, okay? Do you want to know the story of how I dropped out of college? Anybody who has ever heard of Christopher Columbus? History tells us that Christopher Columbus discovered America. Ni uongo. Mtu wa kwanza kuona kisiwa cha Marekani anaitwa Juan Rodriguez Bermejo. Ilikuwa ni Oktoba 12 mwaka 1492 saa 8 usiku. Kulikuwa kuna meli inaitwa Pinto. Alikuwepo kijana mmoja anaitwa Juan Rodriguez Bermejo. Juan Rodriguez Bermejo alikuwa yuko nje ya meli, akaangalia hivi akaona, mbona kama kuna kisiwa? Akaanza kupiga kelele, tera tera. Ni Kiswahili ni Kispaniola kikimaanisha ardhi ardhi. Christopher Columbus alikuwa amelala akashtuka, nimeiona. Wanamuuliza umeiona nini? Ardhi. Mimi ndo nimeiona. Akachukua credit zote. Na mimi kwenye maisha yangu siku na kipindi nikajiona Christopher Columbus. Nikachukua atlas nikamwambia Charlie nipe na compass, naenda da kumdiscover the love of my life. Si nikamdiscover bila compass.
Ghafla nikadiscover penzi letu ni kama Pluto, halina life. Nacheka sana nikifikiria kwenye simu nilimsave wife. All I ever wanted was something real. In return what I got was real and realistic. Aliniteka hisia nilivyo stick my lips on her lips zenye lipstick. Kwake nilikuwa deep, nimesink, nashindwa kuongea na lip sync, I was sick. You see, this girl brought me joy on my stick. Sometimes I wish my name was Dick, 'cause I'm gonna write kama joystick. Ex wangu akaniuliza, "Clayton, what happened?" Well, sikujua penzi letu ni mathematical, nilihisi tuna chemistry. Alini eliminate simultaneously akan substitute na ex wake, I don't know why. Ex wangu akaniuliza, "Kwa nini hujui why?" Well, mapenzi, mapenzi, mapenzi mama. Mapenzi ya wadada kisasa ni kama hesabu za sequence and series. Anadate na Muhamadi, hana hela, mtani anamuitaga Mudi, amekufa ameoza kwa Rashidi, kwenye simu sponsor yake amemsave dadi, mimi ni kibenteni tu nalipia kodi, amenipa na hela mtaji ili mradi.